Karibu katika sehemu ya sita, somo la Kiswahili.
Naam, muhali gani?
Njema.
Karibuni sana katika kipindi chetu ambapo leo basi tunadurusu pamoja gredi ya sita na nina maswali kadha wa kadha. Kumbuka hii ni sehemu ya tatu ambapo tunaiendeleza sehemu ya pili, na kuanzia nambari ya 36 kuna viteuzi a, b, c, alafu maswali mbalimbali tunaendelea. Pigia mstari kivumishi katika sentensi hizi. Pigia mstari kivumishi katika sentensi hizi. Je, unafikiri kivumishi hapa ni gani, Totia?
Mjanja.
Amepata eh?
Naam.
Mwizi mjanja amekamatwa. Kivumishi hapo ni mjanja. Mpigieni makofi. Naam, swali la pili. Nyumba yetu imefagiliwa vizuri. Nyumba yetu imefagiliwa vizuri. Hadasa, unafikiri kivumishi hapa ni gani?
Yetu.
Yetu. Amepata eh?
Naam.
Mpigieni makofi. Kivumishi ni yetu kwa sababu kivumishi huzungumzia nomino. Kwa hivyo nyumba ndiyo nomino, kivumishi ni yetu. Swali la tatu linamwendea Jasmine. Jasmine. Chandarua kipya kimeuzwa. Chandarua kipya kimeuzwa. Unafikiri kivumishi hapo ni gani?
Kipya.
Kipya. Amepata eh?
Naam.
Mpigieni makofi. Swali jingine ni nambari ya 37. Pigia mstari kitenzi katika sentensi hizi. Mnakumbuka vitenzi ni matendo?
Naam.
Haya, basi mama yangu ameenda Kisumu. Mama yangu ameenda Kisumu. Mama yangu ameenda Kisumu. Lincoln, jibu ni ameenda.
Ameenda.
Amepata eh?
Naam.
Mpigieni makofi. Ameenda, mama yangu ameenda Kisumu. Itotia anasoma kitabu cha Julii. Itotia anasoma kitabu cha Julii. Idris, unadhani kitenzi hapa ni gani?
Anasoma.
Anasoma eh?
Naam.
Asante, mpigieni makofi. Swali la tatu linamwendea Esther. Wao wanacheza mchezo wa jugwe. Wao wanacheza mchezo wa jugwe. Unadhani kitenzi hapa ni gani?
Wanacheza.
Wanacheza. Amepata eh?
Naam.
Mpigieni makofi. Haya, nambari ya 38, pigia mstari kielezi. Kielezi ni adverb eh? Ile mnaita kwa Kiingereza hivyo, na ni huelezea jinsi kitenzi ama ni wakati gani kitendo kilifanyika. So hapa kuna swali. Mama Emily ameenda dukani. Kielezi hapo ni gani? Unadhani ni gani, Ryan?
Dukani.
Ongea kwa sauti.
Dukani.
Amepata eh?
Naam.
Jibu ni dukani. Pigeni makofi. Kuna swali jingine hapa ni Enid na Gladys wanasoma Kiswahili vizuri. Enid na Gladys Kigodho. Enid na Gladys wanasoma Kiswahili vizuri. Unadhani kielezi hapa ni gani?
Vizuri.
Amepata eh?
Naam.
Mpigieni makofi. Mwalimu alisema tuandike insha Jumamosi. Mwalimu alisema tuandike insha Jumamosi. Nani hajaongea? Aha, Jeremy. Mwalimu alisema tuandike insha Jumamosi. Jumamosi. Mwalimu alisema tuandike insha Jumamosi. Je, unadhani kielezi hapa ni gani?
Jumamosi.
Jumamosi. Amepata eh?
Naam.
Mpigieni makofi. Twende katika nambari ya 39 ama 39, na hili ni swali ambalo litamwendea nani? Marian, tumia oote katika sentensi hizi. Mtoto pengo anaitwa na Bwana Mwaka. Mtoto yeyote.
Yeyote.
Amepata eh?
Naam.
Mpigieni makofi. Mtoto yeyote anaitwa na Bwana Mwaka. Mtoto yeyote kwa sababu ngeli ya awa hatusemi yoyote, tunasema yeyote, yeyote. Kitambaa. Kitambaa pengo kitatolewa.
kitatumika siku ya Jumamosi. Kitambaa pengo kitatumika siku ya Jumamosi. Tumpate unaitwa nani?
Leslie.
Leslie, basi tuambie jibu hapo. Nadhani kitambaa pengo tumia oote. Kitambaa pengo kitatumika siku ya Jumamosi. Leslie amepata eh?
Chochote. Naam.
Asante sana, mpigieni makofi. Naam, swali jingine, tumia oote. Shamba pengo lisipolimwa litauziwa mabepari. Shamba pengo lisipolimwa litauziwa mabepari. Swali hili linamwendea Linet. Basi Linet, unafikiri shamba?
Lolote.
Shamba lolote. Amepata eh?
Naam.
Pigeni makofi. Haya, tuko sehemu ya ni ya sita ama ni ya ngapi? Nambari ya 40. Andika umoja wa sentensi hizi. Andika umoja wa sentensi hizi. Kwa hivyo sentensi hizi zimeandikwa katika hali ya wingi na ni wewe basi ubadilishe iwe katika hali ya umoja. Iwe hali ya umoja. Kigodho. Ndoo zetu zimetobolewa. Ndoo zetu zimetobolewa. Umoja ni?
Ndoo yangu imetobolewa.
Naam, zawadi bora ya mwalimu kwa mwanafunzi ni kuhakikisha amefaulu. Zawadi bora kabisa ya mwanafunzi kwa mwalimu ni kuhakikisha amefuzu, amepita mitihani, amefaulu. Mwalimu, una jukumu la kuhakikisha kwamba mwanafunzi anapita, anafaulu mtihani. Zawadi bora kwa mwanafunzi ama mtoto kwa mzazi wake ni kuhakikisha kuwa amepita mtihani. Na mwanafunzi hawezi kupita, hawezi kufaulu bila kuandaliwa vizuri. Mwanafunzi hawezi kupita mtihani. Hawezi kufaulu bila kuandaliwa vizuri. Maandalizi bora ni bora, ni bora sana kwa mwanafunzi. Mzazi uko hapo, mwalimu uko hapo, na unashangaa muda ni mfupi. Muda ambao umebaki ni muda mfupi sana, ni mchache, na hujui utaanza vipi. Pengine matokeo hayakukuridhisha, pengine matokeo ya mtihani hayakuwa yanatosha. Unaona bado kuna hili na lile linastahili kufanywa, lakini bado unaona muda hakuna. Darasa App tuko hapa tukusaidie, tuko hapa kukusaidia kufaulu. Darasa App, like this video, penda kazi penda tuweze kusaidiana. Link hiyo iko hapo, itakupeleka katika Darasa Hub, itakuingiza hapa, na ukifika hapa basi chagua mtaala. Bila shaka mtaala wa 844 uliisha. Mtaala wa 844 ulipita. Kwa hivyo sasa chagua CBC. Chagua CBC. Alafu uchague hapo kiwango, ni darasa gani, ni grade gani. Chagua grade, chagua learning area. Ni area gani unataka tukutengenezee maswali? Ni area gani unataka kumjaribu mwanafunzi wako? Ni area gani? In few seconds na utakuwa umeweza pale, utachagua maswali alafu kisha utakuwa tayari ushapata mtihani wako na seconds pamoja na marking scheme. Darasa ndoo yangu imetobolewa. Amepata eh? Mpigieni makofi. Na mjibu ni ndoo yangu imetobolewa kwa sababu ndoo iko katika ngeli ya easy. Walisoma vitabu vyao. Mnakumbuka angu wetu, angu wetu? Hebu imbeni kidogo. Angu wetu, angu wetu,
Ako enu, ako enu, ake ao, ake ao,
vyote ni vimilikishi. Naam, naam, naam. Walisoma vitabu vyao, walisoma vitabu vyao. Walisoma vitabu vyao. Tumpate nani ambaye Itotia, utatusaidia hapo eh? Walisoma vitabu vyao kwa umoja ni?
Alisoma kitabu chake.
Amepata eh?
Naam.
Mpigieni makofi. Lincoln, walimu waliwaita wanafunzi. Walimu waliwaita wanafunzi. Kwa umoja ni walimu waliwaita wanafunzi. Kwa umoja ni Lincoln.
Mwalimu alimwita mwanafunzi.
Amepata eh?
Naam.
Mpigieni makofi.
Naam. Sasa hapa tulipo ni nambari ya 41. Chagua sentensi zilizotumia kiunganishi. Mnakumbuka kiunganishi? Kiunganishi ni maneno, ni conjunctions, eh? Kiunganishi ni conjunctions. Tunataka kujua ni sentensi zipi ambazo zimetumia kiunganishi. Kiprono ameenda shuleni kusoma. Watiri alinunuliwa baiskeli lakini hajui kuiendesha. Mama alisema tutembee polepole ili tusianguke. Kuna A, Kiprono ameenda shuleni kusoma. B, Watiri alinunuliwa baiskeli lakini hajui kuiendesha. Na cha ni mama alisema tutembee polepole ili tusianguke. Je, unadhani ni sentensi gani kati ya hizo tatu ambazo zimetumia kiunganishi? Unadhani ni gani na gani? Idris?
Mama alisema tutembee polepole ili tusianguke.
Amepata eh? Kwa sababu ni mama alisema tutembee polepole ili tusianguke kwa sababu ya kiunganishi ili. Kwa sababu ya kiunganishi ili. Na sentensi nyingine ni gani ambayo imetumia kiunganishi hapo? Hadasa?
Watiri alinunua baiskeli lakini hajui kuiendesha.
Asante. Watiri alinunuliwa baiskeli lakini hajui kuiendesha. Kiunganishi hapo ni gani? Itotia?
Lakini.
Asante sana. Amepata eh? Wapigieni makofi. Naam, twende katika maamkuzi. Twende katika maamkuzi na maagano, kisha unatoa jibu. Habari yako Ryan?
Nzuri mwalimu.
Amepata eh? Habari yako nzuri. Mpigieni makofi. Kuna salamu nyingine hapa inasema makiwa. Makiwa ni salamu ya watu ambao wamefiwa. Jibu lake ni, wanafunzi, hebu niambieni jibu la makiwa.
Yashapita.
Makiwa wananchi?
Yashapita.
Makiwa, jibu la makiwa ni yashapita au tunayo. Kama maiti hajazikwa basi mnasema tunayo, lakini kama ameshazikwa tunasema yashapita. Hujambo Linet?
Sijambo mwalimu.
Amepata eh? Mpigieni makofi. Sijambo mwalimu. Aha. Hujambo Linet?
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, marahaba, marahaba Linet. Sabaheri Lisli.
Alheri mwalimu.
Amepata eh? Jibu la sabaheri ni salamu ya asubuhi na jibu lake ni aheri. Ni kama masaheri, bado inajibiwa na aheri. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam, salamu alaikum ni salamu ambayo jibu lake ni alaikum salam. Waambaje Jasmine?
Sina la kuamba.
Asante, sina la kuamba ila waambalo. Mpigeni makofi. Jeremy uko wapi? Alamsiki Jeremy.
Binuru mwalimu.
Amepata eh? Jibu ni binuru. Alamsiki kwa kimombo ni good night eh? Kwa lugha ya Kiingereza ni good night na hujibiwa na kwa kusema binuru. Nani anasalimiana? Cheichei ni salamu ya watu wa rika moja eh? Itotia, unaweza mwamkua Kigodho Cheichei?
Cheichei Kigodho.
Ewa Itotia.
Wamepata eh? Wapigieni makofi. Buriani Idris.
Buriani dawa.
Asante sana. Masaheri Hadasa. Masaheri Hadasa.
Aheri mwalimu.
Amepata eh? Mpigieni makofi. Idris. Nyumbani msalama?
Nyumbani ni salama mwalimu.
Oh, ni nyumbani usalama. Nyumbani usalama?
Nyumbani ni salama.
Amepata eh? Mpigieni makofi. Chewa ni salamu ya asubuhi. Ni salamu ya asubuhi. Chewa Itotia.
Chewa mwalimu.
Amepata eh? Pigieni makofi. Lincoln. Uhali gani Lincoln?
Njema mwalimu.
Amepata eh? Pigieni makofi yake.
Waendeleaje Esther? Waendeleaje Esther? Esther ako wapi? Waendeleaje Esther?
Vyema mwalimu.
Amepata eh? Waendeleaje? Vyema mwalimu. Marian, baki salama. Baki salama. Hujibiwa vipi Marian?
Nawe pia mwalimu.
Asante sana. Amepata eh? Nawe pia baki salama. Jibu ni nawe pia, na tumemaliza kipindi chetu.